DW Dunia Yetu.
Miongoni mwa tuliokuandalia mchana huu ni pamoja na rais wa Uganda Yoweri Museveni amekosolewa kwa kutoa matamshi yanayodaiwa kuchochea migawanyiko na chuki za kikabila. Pia utasikia juu ya hali ya janga la korona duniani, wakati Uingereza ikiwazuia wasafiri kutoka Tanzania kuingia nchini humo kutokana na wasiwasi wa kusambaa virusi vya korona. Kadhalika tutakuarifu kuhusu kuanza utekelezwaji wa mkataba wa kihistoria unaopiga marufuku silaha za nyuklia duniani. Kumbuka msikilizaji, unayo nafasi ya kuchangia kwenye matangazo haya kutumia tu anwani yetu ya mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Tafuta DW Kiswahili, tuachie maoni, tutayasoma kwanza, lakini tukupashe tuliokuandalia mchana huu. Tunaanza na janga la virusi vya korona. Hii leo Ujerumani imerekodi zaidi ya vifo 50,000 tangu kuanza kwa janga hilo, wakati China imeanzisha mpango mpana kabisa wa upimaji katika baadhi ya maeneo. Huku hayo yakiendelea, barani Amerika ya Kusini, nchini Mexico kumerekodiwa idadi kubwa kabisa ya kila siku ya maambukizi mapya pamoja na vifo. Mengi zaidi na Lilian Mtono.
Kulingana na taasisi ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza ya Robert Koch, Ujerumani imerekodi idadi hiyo ya vifo hii leo. Kansela Angela Merkel amewaambia waandishi wa habari mjini Berlin kwamba umma unatakiwa kuhakikisha idadi hiyo inapungua kwa namna yoyote inavyowezekana badala ya kusubiri hali kuwa mbaya zaidi.
Auf der anderen Seite haben wir es nämlich mit erschreckend hohen Todeszahlen zu tun.
Kwa kweli, kwa upande mwingine tunakabiliwa na idadi ya kutisha ya vifo.
Das ist furchtbar. Allein heute sind über 1000 Menschen.
Inatisha. Leo tu zaidi ya watu 1,000 wamekufa.
Das sind nicht einfach Zahlen, das sind Menschen, die gestorben sind.
Hawa ni watu waliokufa kwa upweke. Hii ndiyo hatima yao, na tunapaswa kufahamu hilo tena na tena.
Das müssen wir uns immer wieder bewusst machen.
Ujerumani inatekeleza vizuizi vya kufunga shughuli tangu katikati ya Disemba mwaka jana ambavyo ni vipana kabisa vinavyoshuhudia kusimamishwa kwa shughuli nyingi za umma na hata maisha ya watu kwa ujumla. Tukielekea sasa huko barani Asia, nchini China, jijini Beijing kunaanzishwa mchakato mpana kabisa wa upimaji katika baadhi ya maeneo, huku jiji la Shanghai likizifunga hospitali mbili maarufu kabisa kwenye jiji hilo. China kwa sasa inapambana na kuongezeka kwa visa vipya vya korona vinavyoongezeka zaidi kaskazini mwa taifa hilo. Wakati China ikipambana na ongezeko kubwa, Korea Kusini imeripoti ongezeko dogo la maambukizi katika kipindi cha miezi miwili. Visa vipya vilivyorekodiwa vilifikia 346 tu. Maafisa wanaamini kwamba sasa wamefanikiwa kujiondoa kwenye wimbi la pili la maambukizi. Nchini Japan, serikali imekanusha taarifa iliyochapishwa kwenye magazeti kwamba michuano ya Olimpiki ya Tokyo ya mwaka huu huenda ikafutwa kufuatia janga hilo. Ripoti iliyochapishwa kwenye gazeti la The Times inasema serikali hatimaye imekubali kwa siri kuifuta michuano hiyo iliyopangwa kufanyika Julai 23 hadi Agosti 8. Barani Amerika ya Kusini, Mexico hii leo imeripoti ongezeko jipya la juu kabisa la kila siku la maambukizi pamoja na vifo. Taifa hilo limethibitisha visa vipya 22,339 vya korona na vifo 1803 katika kipindi cha muda wa saa 24 zilizopita. Brazil ambayo pia iko barani humo bado inasubiri dozi milioni 2 za chanjo za AstraZeneca na Oxford kutoka nchini India. Wataalamu wa afya nchini humo wana wasiwasi kwamba huenda dozi hizo hazitatosha. Tukimalizia barani Ulaya, Denmark imezuia ndege zinazoingia kutoka Dubai kwa siku 5 kufuatia tatizo kubwa la vipimo vya uongo vya korona vinavyofanyika Dubai, hii ikiwa ni kulingana na wizara ya usafirishaji.
Alikuwa ni mwenzangu Lilian Mtono. Na hali jumla ya janga la virusi vya korona duniani, tunasalia na kadhia hiyo. Uingereza imetangaza kuwapiga marufuku raia wa Tanzania kuingia nchini humo kutokana na wasiwasi wa kusambaa kwa aina mpya ya virusi vya korona, licha ya serikali ya Tanzania kuendelea kusisitiza kuwa imeushinda ugonjwa wa COVID-19. Mwandishi wetu mjini Dar es Salaam, George Njogopa, na maelezo kamili.
Marufuku ya Uingereza imechukuliwa kama hatua ya kudhibiti aina mpya ya maambukizi ya virusi vya korona vilivyogundulika hivi karibuni nchini Afrika Kusini. Waziri wa usafirishaji wa Uingereza Grant Shapps, katika taarifa yake aliyotoa kupitia akaunti ya Twitter, anasema kwamba abiria kutoka Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawaruhusiwi kuingia Uingereza na Ireland.
Marufuku inatarajia kuanza kesho Jumamosi na inakusudia kudumu pengine kwa takriban wiki mbili. Uingereza inakuwa nchi ya kwanza ndani ya mataifa ya bara la Ulaya kuitaja moja kwa moja Tanzania kama abiria wake waruhusiwi kuingia nchini humo tangu kuzuka kwa janga hilo la virusi vya korona Disemba 2019. Kwa wakati fulani, mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na yale ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC yamewahi kuingia katika mvutano na Tanzania baada ya kutofautiana namna ya kushughulikia janga hilo la korona. Mataifa hayo yaliwapiga marufuku madereva wa Tanzania kuingia katika nchi zao. Wakati ambako Uingereza imepiga marufuku abiria wa Tanzania, ingawa kumekuwa na ripoti zisizo rasmi zinazodai kwamba baadhi ya watu kujihisi kama vile wanakumbana na dalili zinazofanana na homa hiyo. Hata hivyo, karibu asilimia kubwa ya wananchi wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Wengi wanasema wana wasiwasi kuhusu kuwepo kwa ugonjwa huo na wanaendelea na maisha yao bila wasiwasi wowote.
Tanzania iko shwari, haina kitu kama hicho.
Kama kungekuwa na korona, kwa kweli sasa hivi pengine kungekuwa na vifo vingi Tanzania vinatokea. Tunaona hata kwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanaenda nchi zingine wanapimwa, na wakipimwa wanaonekana hawana korona.
Wakati mataifa mengine yakipambana na janga hili ikiwemo mataifa yaliyoko jirani, Rais wa Tanzania John Magufuli alisema mwaka jana kwamba taifa hili liko huru na maambukizi ya virusi vya korona na akatoa shukrani kwa Mungu kwa kujibu maombi.
New York Times wametoa ramani ya dunia nzima, nchi pekee ambayo haina korona ni Tanzania. Ndiyo picha yake imewekwa nyeupe.
Serikali ya Tanzania imeondoa marufuku ya wageni wanaoingia nchini kukaa karantini kwa muda wa siku 14 pamoja na kuwataka wageni kuonesha vyeti vya vipimo vya COVID-19 vinavyoonyesha kuwa hawana maambukizi. Hata hivyo, serikali hiyo hivi karibuni ilitangaza mwongozo mpya kuhusiana na vipimo vya ugonjwa huo huku ikiongeza gharama za upimaji. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio linalopinga uharibifu wa maeneo ya kuabudu na kumtaka katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres kuitisha mkutano wa kimataifa wenye lengo la kuhamasisha umma juu ya kuheshimu na kuilinda maeneo ya ibada. Amina Abubakar na taarifa kamili.
Azimio hilo lililopitishwa jana Alhamisi linapinga kulengwa kwa maeneo ya kitamaduni ikiwemo maeneo ya kuabudu na vifaa vinavyofanyiwa matambiko. Kushambuliwa kwa maeneo hayo kunasemekana kufanywa na magaidi pamoja na wanamgambo, hali inayosababisha kuharibiwa vibaya kwa sehemu hizi takatifu na hata kuibwa kwa vitu vilivyoko ndani na kuuzwa kiharamu. Azimio hilo linalopinga kabisa mashambulizi yote katika maeneo ya kuabudu pamoja na madhabahu lilipendekezwa na Saudi Arabia na kuungwa mkono na mataifa ya Kiarabu ikiwemo Misri, Iraq, Jordan, Kuwait, Yemen, Bahrain, Sudan, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu na Palestina inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa kama nchi mwangalizi isiyo mwanachama wake. Bangladesh, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Equatorial Guinea, Mauritania, Morocco, Nigeria, Pakistan, Ufilipino na Venezuela pia zilikuwa miongoni mwa mataifa yaliyounga mkono azimio hilo. Kingine inachoeleza azimio hilo ni kutambua kuwa haki, uhuru wa mawazo pamoja na dini ni mambo yaliyo katika mkataba wa Umoja wa Mataifa unaosimamia haki za binadamu na kutambua juhudi za awali za kimataifa zilizozingatia kuzuia uharibifu wa maeneo ya kuabudu. Maeneo hayo yanawakilisha historia, kutambua jamii fulani na tamaduni za watu wa kila nchi duniani na ni lazima yaheshimiwe na kulindwa wakati wote, ama kwenye vita au katika mashambulizi ya kigaidi. Kwa sasa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameomba kuitisha mkutano wa kimataifa utakaojumuisha mashirika ya umoja huo, nchi wanachama 193 wanaounda Umoja wa Mataifa, wanasiasa, viongozi wa kidini, vyombo vya habari, mashirika ya kiraia na wengine, ili kutekeleza mpango wa umoja huo wa kuheshimu na kuyalinda maeneo ya kuabudu. Katika mpango huo uliotolewa mwezi Septemba mwaka 2019 uligusia ongezeko la chuki dhidi ya Wayahudi, Waislamu, mashambulizi dhidi ya Wakristo na migogoro inayowalenga wanachama wa dini tofauti pamoja na tamaduni zao. Mpango huo unaangazia namna tofauti ya kuzuia mashambulizi kama hayo na utayari wa kuwa na majibu sahihi yanayoleta maridhiano na kutaka serikali kutangaza wazi kuheshimiwa na kulindwa kwa maeneo matakatifu.
DW tunavuma kwa kishindo.